96 mstari wa kwanza mpaka wa 4 nasema, mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote, mwimbieni Bwana, libarikini jina lake, tangazeni wokovu wake siku kwa siku. Wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana na kuhofiwa kuliko miungu yote. Amen. Tafadhali keti. Katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania tunasema leo ni siku ya kumwimbia Bwana. Watu wanakusanyika, wanaimba kwa makabila yao, kwa lugha zao, wanasifu Mungu. Na hapa kanisani leo na sisi tunafanya hivi, tunaimba, tunamwimbia Mungu. Ni jambo ambalo limezoeleka kwamba kila kufika mwezi wa tano basi tuna sikukuu hii ya Kantate Domino, tunamwimbia. Sehemu nyingine siku kama ya leo ni mashindano, watu wanashindana kuimba, na wale wanaoshinda basi wanapata zawadi kwa sababu wameshinda. Zaburi hii ya 96 pamoja na zaburi nyingine kadhaa zipatazo tatu zinaitwa zaburi za Kantate Domino. Zinafahamika hivi kwamba ni zaburi za Kantate Domino, zimefahamika hivi na zimeitwa hivyo kwa sababu hilo neno Kantate Domino linapatikana katika hizo zaburi, imewekwa wazi, haijafichwa, inaonekana kwa wazi. Na tunapozungumza Kantate Domino ni neno la Kilatini, kwa ni neno la Kilatini lenye maana mwimbieni Bwana. Na ndio maana ukiangalia katika kalenda yetu wameandika Kantate Domino, mwimbieni Bwana. Kwa hiyo mahali popote ambapo unaona neno mwimbieni Bwana katika Kiswahili, katika Kilatini inasomeka hivyo kwamba ni Kantate Domino. Kwa hiyo wainjilisti wakati wanaimba waliimba kwamba mwimbieni Bwana wimbo mpya. Wangekuwa wanaimba Kilatini wangetamka haya maneno kwamba Kantate Domino. Kwa hiyo Kantate Domino ni neno ambalo linasema kwamba mwimbieni Bwana. Kwa hiyo Zaburi hii ya 96 pamoja na Zaburi ile ya 98 pamoja na Zaburi ile ya 149 zenyewe ndio hasa zimefahamika kama Zaburi za Kantate Domino, kwa sababu ndizo ambazo zinahimiza kuimba wimbo mpya, kuimba wimbo mpya. Na hapa labda tujue baadaye sifa za wimbo zikoje. Hizo tunaposema wimbo mpya ni wimbo namna gani? Kwa sababu tayari tunapofika hapa kanisani tukaanza kuimba wimbo kwenye kwaya tulishofanyia mazoezi, kwa hiyo sio mpya. Tunaona baadaye sifa moja au mbili zinazohusiana na wimbo ambao ni mpya. Lakini katika Zaburi hii ya 96 hapa hazungumzi tu kwa habari ya kumwimbia Mungu ama kumsifu, ni wito wa ibada. Kwa hiyo anazungumza kwa habari ya ibada ya kwamba watu wamsifu Mungu, watu wamsifu Mungu, watu wamwimbie Mungu, kwamba katika ibada kuna kuimba, kuna kutukuza hizo sifa za Mungu. Mstari wa kwanza na wa pili, neno hilo mwimbieni inatokea mara tatu kuonyesha msisitizo wa huo wito kwamba watu lazima waimbe. Mstari wa kwanza anasema mwimbieni Bwana wimbo. Kifungu kile cha pili b anasema kwamba mwimbieni Bwana nchi yote. Mstari wa pili anasema mwimbieni Bwana, ibarikini jina lake. Kwa hiyo wito mkubwa ni watu kumwimbia Mungu. Unaposoma Zaburi ya 47 anatoa vigezo vya kuimba, ya kwamba huyo anayeimba awe na akili. Anasema Bwana ndiye mfalme wa mbingu zote, imbeni kwa akili. Kwa maneno mengine, asiye na akili asiimbe.
Kwa hiyo wanaopaswa kuimba ni wale wenye akili. Sasa mwenye akili tunampimaje? Wewe ukimwona tu unajua kama huyu ana akili ama huyu hana. Kwa mfano, hizi nyimbo za leo Praise inaimba vizuri. Hizi nyimbo za leo watu wanazoimba, utasikia kabla wimbo wenyewe kwanza mtu anafundisha Segeja hujadumka, umefunga, unakuja hapo unakata kiuno, na Mungu amekujalia unakata kweli kweli. Unafikiri watu wanapata ujumbe ama wanaangalia kiuno chako? Na wakiwa wanaangalia kiuno chako, ni picha gani ambayo wao wanaipata? Biblia inasema kwamba mtafakarini Bwana kitandani mwenu. Wanatafakari huku, bali wanatafakari Bwana hapa kanisani. Kwa hiyo kuna vitu tunavifanya na utakuta kwamba mtu anashangiliwa. Hawashangilii kwa ajili ya Bwana, wanashangilia kwa kile ambacho yeye anafanya. Lakini yeye Bwana anatukuzwa, maana katika uimbaji wako, katika kusifu kwako, tunachotaka tumuone Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hapo usiseme ya kwamba tuimbe kama nguo zianguka kama Daudi. Kwamba Daudi alicheza nguo zote zikaanguka. Tunawakosea tu nguo zikianguka zitakuwaje? Maana kuna vitu kwa wako wewe wako. Sasa tunasema kwamba tucheze bila nguo zianguka. Hapana, kweli hivyo. Kuna taratibu ambazo tumeziweka. Kwa jamani, hata katika kucheza, hata kama darasa tunacheza, lazima muwe na kiasi. Kuna maisha ya watu hapa hayaokoka. Wewe unacheza hapa kutoka hapa na kusindikiza. Hata uendelee kucheza. Kumbe ulikuwa tuko ukumbini. Tayari wewe umeshamtia majaribuni sana. Katika sala kwa tuombaje, usitutie majaribuni. Utuokoe kutoka katika, kwa hiyo usituingize majaribuni. Sina maana kwamba sasa kija hapa mkae kucheza kama kienda kucheza. Mimi siwezi kucheza, na ndio maana nataka hivyo. Sina namna nyingine ya kucheza. Sina maana kwamba ninawafunga, lakini lazima kuwa na kiasi katika kusifu Mungu na katika kucheza mbele. Unajua hata Kiswahili tunakosea. Tunasema haya sasa tunamchezea Mungu. Wewe unaweza kumchezea Mungu? Unaweza. Kama unaweza kumchezea Mungu, unaweza kumchezea na baba yako mzazi. Jambo ambalo linawezekana. Wakati mwingine unakuja kanisani inakuwa kana kwamba ni adhabu. Haya, sasa mikono juu, twende kulia, twende kushoto, inama, chuchumaa, ruka kichwa. Jamani, tumekuja kwenye mazoezi, tumekuja kwenye ibada. Lakini hapa kasema bahati nzuri tabia nini hamna. Labda mwianze sasa hivi. Na ukishaanza kuja kuna wazee watakuwa wanakuangalia. Na bila simama anakuangalia tunaangalia. Tunapozungumza habari ya kumsifu Mungu, tunaangalia ujumbe unaotoa ya kwamba umuokoe mtu kutoka katika dhambi, umfanye mtu kugeuka, aache njia mbaya, amgeukie Mungu kwa sababu ya ujumbe ambao wewe unatoa. Na ndio wito ambao unatolewa hapa: mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote, mwimbieni Bwana, libarikini jina lake, tangazeni wokovu wake siku kwa siku, wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu. Kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana. Sehemu ya kwanza, mstari wa kwanza, wa pili na watatu, anatuvuta ya kwamba tumwimbie. Katika mstari wa 4 anatoa sababu ya sisi kumwimbia ama kumsifu. Tunaposifu Mungu tunaona hiyo nguvu ya Mungu. Kitabu hiki cha nyimbo chenye nyimbo zipatazo 440, ukiangalia nyimbo nyingi humu ni za mwaka 1500, 1600. Kwa mfano, tutoe mfano kabisa ili kuthibitishia. Tukianza na wimbo wa kwanza, wimbo wa kwanza hakuandika kwamba ni wa mwaka gani, lakini ukienda kwenye wimbo wa pili ambao tunauimba kila wakati wa Majilio, wimbo wa pili kuhusiana na Mesia. Huu wimbo umeandikwa mwaka 1672, yaani umetungwa kipindi hicho 672 mpaka mwaka 1737, inakadiriwa hapa. Wimbo unaofuata Sayuni Ufurahi, ambao tunaimbaga sana, Ni wakati wa mwaka 1798 mpaka mwaka 1876. Wimbo namba 4 ni wa mwaka kati ya 1590 mpaka 1600. Nyimbo nyingi ukienda 1500, 1600, 1700. Ukija zile za Silas Msangi ni mwaka 1918 mpaka mwaka 1964. Na hizi nyimbo ni za miaka mingi, lakini bado tukiziimba hata leo kuna ile nguvu ya Mungu ambayo tunaiona. Lakini nyimbo za miaka mingi sana, miaka 500 iliyopita. Wimbo nasikia tu kwa mwaka 1400 na kitu, 1400 mwaka 1500 nasikia tu. Lakini bado leo ukiimbwa kuna nguvu ya Mungu ambayo watu wanaiona. Ingetokea kwamba kuna nyimbo zinazotakiwa kuchukuliwa kutoka kwetu kuwekwa kwenye kitabu cha nyimbo, nyimbo za kwaya ya uinjilisti nafikiri zitaingia, nyimbo za kwaya vijana, zile nyimbo mnazoimba zitaingia. Katika hizi nyimbo kuna wimbo mmoja tu wa kwaya, wimbo mmoja wa kwaya ambao ulikuwa unaimbwa na kwaya ya Arusha, wameuingiza huko, lakini kwa sababu unaona kwamba kuna message nzuri. Wimbo namba 390, Bwana asema nitume nani? Ni kwaya ya uinjilisti ya vijana Arusha. Ni wimbo mwaka 1992. Nafikiri inawezekana huu ndio wimbo pekee ambao ni wa miaka ya karibuni. Bwana asema nimtume nani? Umeingia mwaka 1992. Hapa nilikuwa nimezaliwa hivi. Nilikuwa hapa nilikuwa wakati tunaimba. Sasa tukija leo, hizi nyimbo ambazo tunaziimba zinaweza kuingia kweli? Hata kama mimi nimewekwa kitengo hiko cha theolojia, siwezi kukubali wimbo unakuja unasema kwamba Yesu ni mkono kubeba mgongoni, nasema wimbo tuweke. Hapana, haiwezekani. Nyimbo za kwetu sasa zimebadilika. Nyimbo nyingi za Injili ni nyimbo za mahaba. Mtu anamwambia mpenzi wake anageuza. Kwa hiyo baada ya kutaja mpenzi wake anasema Yesu. Lakini ukiangalia hiyo nyimbo wala haina habari ya Yesu. Kwenye kinywa anatamka Yesu, lakini kwa namna unavyomuona unajua kabisa hapa anatamka kitu kingine. Hazungumzi kwa habari ya Yesu. Kwa namna muonekano wake, namna anavyoimba, unajua kabisa kwamba kuna kitu kingine ambacho huyu anakitangaza. Tunaitwa kumwimbia Mungu, kumsifu Mungu, ili kwamba watu waokolewe. Jambo hili sio la kwaya peke yao, bali ni kwa sisi washirika pia ambao tunasikiliza nyimbo gani? Nyimbo gani ambazo tunazisikiliza? Siku kuna nyimbo za Injili ambazo huwezi kukaa kuangalia na mtoto wako, lakini za Injili, ila kwa namna zilivyo na mahadhi yake huwezi kuziangalia kwa sababu ni za aibu. Na sasa imetokea ya kwamba kila takataka yoko nje tunaleta kanisani. Ni kweli ya kwamba hatuna utambulisho, hatuna identity, hatuna utambulisho sisi wenyewe. Kwa hiyo kutokea nyimbo hizo reggae tukazichukua, hip hop tukazichukua, R&B tukazichukua, tukaziingiza. Na hiyo sasa cha ajabu mpaka vigodoro tumevileta kwenye kanisani. Kwa vijana zime vigodoro. Maana ndio kwa kuwa hawezi kuimba. Hata ujiizi sidhani. Na nyingi zinaletwa hizo na vijana. Sasa hizi nyimbo kuna roho ambazo tumebeba kama zile za kwenye vigodoro ambazo zina uzinzi ndani yake. Tunazibeba tunazileta, tunaleta mshiriki humu kanisani. Tunasema vyote vimetakaswa, vyote vimetakaswa. Jamani, hata kitumbua kikianguka ukasema kwamba unakiokota unakifuta, mchango utabakia, mchango huwezi kutoka huko. Hata kama Kianguka kwa mchanga kimeanguka kinachanga hicho. Ifike mahali watu waende kutoka kanisani wachukue nje, na sio sisi kuchukua nje huko kuleta huku ndani. Hapo tunakosea. Unajua ziko nyimbo za Injili ambapo hata wasanii wengine wa Bongo Flava wanaziimba nyimbo za Injili zimewagusa. Lakini tunapobadilisha nyimbo hizi za wasanii wote tukaziweka ndani sasa. Na hapa tujue kwamba unapokuwa kanisani wewe sio msanii, unafanya kazi ya Mungu, ni huduma. Kuna tofauti ya msanii na mwimbaji wa nyimbo. Na kanisani tusilete usanii. Mimi nikiwa mchungaji sipaswi kuwa msanii. Na ukiwa msanii watasema yule bwana mchungaji lakini msanii msanii. Ukiwa mwimbaji kama ni msanii msanii watasema. Lakini wewe mwimbaji lazima ujue kwamba unafanya. Watu wanaitwa kuimba wimbo mpya. Wimbo mpya ni ule ambao unagusa mioyo ya watu, unatangaza wokovu na unawaokoa watu katika dhambi zao ili ya kwamba waweze kumrudia Mungu. Aliposema katika ile Zaburi ya 47 ya kwamba watu waimbe kwa akili, alichomaanisha alisema kwamba waimbe kwa ufahamu, understanding, lakini pia waimbe wimbo ambao ni bora. Lakini jambo la tatu anazungumza kwa habari ya maelekezo, instruction, kufuata, ya kwamba hatuimbi kwa sababu tunajisikia tu, lazima tuelewe kile ambacho sisi tuna. Ndio maana anasema sasa, ukija kwenye ibada hapa tunakaribisha kwa ajili ya wimbo, ukianza kuimba unaanza shika baba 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 shika baba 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 shika baba, tukwambie tutasikia, unaweza kutafsiri. Na hapa sisemi ya kwamba kunena kwa lugha ni vibaya, labda tutafundishana kwa somo linalohusiana na kushuka kwa Roho Mtakatifu. Hata mimi nanena kwa lugha zaidi ya miaka 17 sasa, lakini sijui nini, lakini tayari kisha sema hivyo unawavuruga watu. Unakielewa kile ambacho unakiimba? Wewe ukielewa utatusaidia na sisi kuelewa, lakini kama wewe huelewi, hata sisi hatutakuelewa. Na usifurahie tunapokupigia makofi, wakati wewe unapiga makofi ili umalize kutoka mwanzo kuchoka. Kwa hiyo tunapokuwa tunaimba hapa tunapiga makofi kwa sababu unasema unapenda huu wimbo, wewe nirudie tena. Unawakwaza hao watu waliopenda huu wimbo, na ndio maana wanapigia sana makofi. Na hapa niwaambie ndugu zangu, kwenye kuimba na kucheza tuwe na kiasi. Tukiharibu hapo ama tukikosea hapo, tumeondoa kabisa utukufu wa Mungu. Kumbuka nilipokuwa katika ushirika fulani, walikuwa wanazindua albamu yao ya video. Kwa hiyo walikuwa wameandaa jukwaa zuri, jukwaa zuri kabisa, uzinduzi, watu wanafurahia. Kwa hiyo mwimbaji solo wa kike alikuwa anaimbisha hapo, mzuka umepanda kweli kweli. Unajua wale waliimbaga huko kipanda hata kuwa na sasa yeye watu wanashangilia na yeye akafurahia kwenye lile jukwaa. Jukwaa si kama hili jukwaa. Kwa hiyo jukwaa hapa kuna sehemu huko chini huko, sasa yeye akafurahia. Wewe kufurahia sasa, kwa sababu watu wana furaha, akaona sasa badala ya kushuka huko kwenye ngazi ashikie hapa katikati. Na jamani, sipende kurahisisha. Unaweza ukataka kurahisisha, kumbe ndo unaharibu mambo. Lakini sasa unajua huwezi kuruka moja kwa moja usoni pale. Kwa hiyo ili kwamba alele ashuke kidogo ndipo aruke. Sasa unajua kilichotokea. Watu walishangilia kweli. Yaani watu walishangilia kweli kweli, maana wimbo ulikuwa umenoka kwa namna watu walivyokuwa huko.
Kwamba kile kitendo kwa cha kwenda chini. Jamani. Sasa hata katika kuimba, katika kucheza, uwe na kiasi. Usije ukacheza kwa sababu moja yake ya ibadani, ukatuondoa katika uwepo wa Mungu. Kila kitu kifanyike kwa kiasi, na hata mahubiri yawe ya kiasi. Simama. Asante Bwana kwa ajili ya utukufu wako ambao unaendelea kuachilia katika maisha yetu. Wewe unatukumbusha kwa habari ya kusimama katika zamu zetu, pale ambapo unatuita kwa ajili ya uimbaji, kwa ajili ya kusifu jina lako. Nasema kwamba kila aliye hai akuimbie wewe, alisifu jina lako. Nasi kwa sababu tuko hai tunatangaza sifa zako ee Bwana katika nchi yetu. Tunatangaza sifa zako katika ushirika wetu. Ee Bwana, utufundishe namna iliyo njema ya kukuimbia wewe, namna iliyo njema ya kusifu wewe ee Bwana, ili katika wewe jina lako litukuzwe. Kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Tafadhali.